Yeah, of course tuliona kupitia mitandao ya kijamii Steve Nyerere atakuwa na jambo lake of course ambalo limefanyika leo hapa Serena, na watu wengi walikuwa wanatamani kujua ni nini Steve ambacho anaenda kukiongea, na of course kama ambavyo unajua Steve ni mtu ambaye ana vitu vingi anavifanya, ukizingatia ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, ni mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, pia alishawahi kuwa mwenyekiti wa Bongo Movie. Yes, na kiukweli timu nzima ya Clouds Media Group, ukizungumzia upande wa digital, tuliweza kupata nafasi ya kwenda moja kwa moja Serena kuweza kujua Steve ni kitu gani ambacho anakuja kutuambia sisi waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla. Na maswali pia yalikuwa mengi sana kabla hatujafika, kwa sababu tulitegemea atakuwa labda peke yake, lakini ukitazama vizuri unamuona kuna Mboto, kuna Muhogo Mchungu, ukitazama pembeni pale kuna watu wengi wengi kidogo walikuwepo pale, kina Mzee Chillo na vitu kama hivyo. Tukajua labda kutakuwa kuna mtonyo. Unajua Steve ni mtu wa mambo mengi, tukajua labda kuna mtonyo hivi au labda anaweza akawa amehama Chama cha Mapinduzi cha CCM. Lakini haya hapa ndio ambayo Steve ambaye alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuja kutuambia sisi pamoja na wananchi kwa ujumla. Karibu endelee kusikiliza. Mimi naitwa Simple the Boy. Asante.
Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alianza safari zake za nje, na nia ya safari zile za nje ni kujenga mahusiano mazuri, lakini kikubwa zaidi kule alipoenda Mheshimiwa Rais, sisi tunafaidika nini? Hata sisi tuna uwezo sasa wa kufanya biashara au kufanya kazi zetu. Kwa mfano nchi kama Ufaransa. Nchi kama Ufaransa ni nchi ambayo ina mahusiano mazuri kwenye upande wa sanaa, inatugusa moja kwa moja, inatushika moja kwa moja kwenye upande wa sanaa. Ukija Belgium inatugusa moja kwa moja kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na ni jambo la kumpongeza na ni jambo lenye mashiko kwa taifa letu. Lakini wapo watu ambao wanamkwamisha. Wapo watu ambao wanamkwamisha, wana shida ya kuturudisha nyuma. Sasa hawa hatustahili kuwanyamazia, hawa wanastahili kuambiwa. Mtanzania halisi mwenye sifa na mwenye nia ya uzalendo na mwenye kuitaka nchi yake na kuitakia mema nchi yake hataki kuona anakwamishwa sehemu. Leo tumeona tunavuka daraja lile, watu wanapiga picha, yale ndio maendeleo. Lile daraja halina siasa bana. Hakuna mwanasiasa, hakuna kabila, hakuna dini. Leo tunaona mama anasema anakuja hapa mabasi hapa ya shap shap, hayana dini, hayana kabila. Sasa inakuja kutokea watu walikuwa wanadhani kwamba na akili yao bado inawaumiza kusema rais huyu ni wa mpito. Huyu sio rais wa mpito, ni rais wetu. Na kikubwa zaidi kinachotokea, kuna watu walifanya ujinga kuwagombanisha na wananchi. Wananchi wa Tanzania wamegundua kwamba mama anaupiga mwingi, wamehamisha hisia zao, wamezipeleka sasa kwa mawaziri, kuwagombanisha kati ya rais na mawaziri wake wateule. Mimi nataka niwaambie lile kundi wanajijua. Wananchi wa Tanzania wanaelewa. Ni kikundi cha watu 4, 5, 6, 7, wanajijua. Wapo mule ndani, na muda mwingine wananunua mpaka vyombo fulani hivi viwe kila siku vinawatangaza wao tu, wakiongea wanatajwa wao tu, wanaona wameikosoa serikali au wamemkosoa waziri fulani. Si ujanja. Ujanja ni kuwa mzalendo katika taifa lako. Ujanja ni kuisapoti serikali yako. Ujanja ni kushikamana. Niwatolee mfano tu jambo dogo. Niwatolee mfano jambo dogo sana. Na ninakiri ni jambo dogo. Nawatolea mfano jambo la TANESCO ambayo iko ndani ya Wizara ya Nishati. Jamani, umeme haujaanza kukatika leo. Watu wanataka eti tuundie tume TANESCO. Unaondoa tume mke au unaandia tume mwanaume ambaye amekuoa leo, kesho unamuundia tume eti mtoto mbona hapatikani? Wizara ni ngeni. Natolea mfano tu hii wizara. Kuna wizara nyingi hapa, lakini naomba nitolee mfano hii wizara ya nishati. Wizara hii ya nishati ni ngeni. Wakurugenzi wa bodi wapya, Waziri mpya, mkurugenzi wa TANESCO mpya. Leo hii wanatokea wabunge fulani wanaundia eti tume, eti undiwa tume TANESCO. TANESCO ipi? Zamani miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunasema Tanzania haina maendeleo, tunarudishwa nyuma, hakuna hapa serikali nini na nini. Wanaoturudisha nyuma nani? Tulikuwa tunasema vyama vya siasa, upinzani. Upinzani hawataki kutuoea maendeleo. Watu walikuwa wanasema hivi, upinzani hamna maendeleo, wanaturudisha nyuma sana. Haya, niwaulize sasa hivi, bunge lina upinzani sasa hivi? Bunge lina upinzani? Hamna. Wabunge wote wa chama tawala, nani anawarudisha nyuma? Sisi kwa wenyewe. Ni aibu, ni aibu. Kwa sisi, haya ni maoni tu ya raia, ni maoni ya raia wema kuliomba bunge na wabunge wengine wameingia kiujanja ujanja mule wamo ya, tunaomba tu kwamba ifike mahala tuwape sapoti mawaziri hawa, sio lazima tuwe nishati, awe kwa Doto kule madini wape. Na mimi niseme la mwisho, nimalize kwa kusema hatutaweza kukaa kimya. Uzalishaji wa umeme sasa hivi umekuwa, tuna miradi mifupi. Kwa mfano niwatolee mimi mfano, niwatolee mfano miradi hii ambayo inaenda kuwa mikubwa, tunategemea kuanza kunani wenyewe umeme, kuzalisha wenyewe umeme. Huu ni mradi, sio joking. Na bahati mbaya Wizara ya Nishati ni wizara ambayo umeme ukiwepo unasema huo, ukikatika aya. Sasa nyie mnataka kila siku huo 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 mpaka lini? Kila siku mnataka kutembea huo, ukiguswa huku huo, haiwezekani. Na ndio maana binadamu ameumbwa sio kila siku wewe una afya njema. Kuna muda una malaria, ndio umeme uko hivyo. Unaanza kujitibu, unapambana mpaka unakuwa na afya njema. Sasa nyie hata kukatika hutaki. Mkisimama iundwe tume, tume ipi? Pua. Pua kabisa. Leo hii tunajivunia miradi ya huyu mama. Niwatolee mfano. Bwawa la Mwalimu Nyerere lile kuna megawati 2115 tunazozitarajia, 2115, asilimia 95 kukamilika mradi. Sasa hii ni changamoto kubwa. Ubungo Terminal 3, Ubungo Terminal 3 tuna megawati 12 tayari, asilimia 90 megawati imeshapita. Ubungo hii tunakwenda upanuzi wa Kinyerezi Terminal 1 tuna megawati 185. Kinyerezi ile Terminal 1 tuna megawati 185. Kishapu sola tuna megawati 150. Pale Kishapu sola tuna megawati 150. Lakini tukienda mbali zaidi, hivi vyote vinahitajika, vinahitaji nguvu na power ya wabunge kuwa support yao. Mimi nadhani inaundwa tume ya kuiambia Wizara ya Nishati tuko pamoja, tushirikiane hili liende. Wizara ya Elimu tuko pamoja, hili liende. Wizara ya Vijana na Kazi tuko pamoja, hili liende. Lakini tusiende katika mifumo mibovu, tusifike huko. Kwa hiyo nitaka kuyasema haya kwa faida kwanza ya taifa letu, tusifike huko. Tuwaombe wabunge na bunge tukufu, tuombe sana wabunge wa chama tawala, ifike mahali waone aibu kumpa mtu, na ni baadhi tu na wanajijua, wako wanne watano mule, na waone aibu. Ifike wakati kumpigia mtu yena yena Au kumpa mtu mkono au kumchekea wakati huungi mkono serikali yake. We umeumbwa binadamu gani wewe? Ukimwona Mheshimiwa Rais tuko pamoja, mama unaupiga. Ukiingia mule ndani unamshika shati waziri wake. Ufai, tuongee tume, mmefeli. Kwani usikae kikao pembeni ukamweleza mipango? Yote vinashindikana. Kwa hiyo tumeyasema haya na tunaliomba. Tunaliomba tu bunge letu kufu ifike mahala tujue Mungu ameweka mikono yake miwili katika nchi hii. Asitokee mtu akataka kuukata mmoja. Sisi hatutakubaliana na hilo. Tutatoka. Si wengine hatuna hata shida vyeo. Mimi cheo changu nilichokuwa nacho ni kikubwa mno, hamna mtu anacho. Cheo nilichokuwa nacho mimi nchini, hamna mtu anacho. Hamna. Nyote mnajua cheo nilichokuwa nacho mimi. Au hamjui? Hamjui? Afya njema. Hakuna cheo kikubwa kama afya. Ndio cheo cha mwisho iko hapa duniani. Hivi vyeo vingine vyote tunaviacha hapa. Na hii tu ni watu kuwa na hofu. Huyu waziri huyu akishaini huyu atakuja kutusua, huyu anaweza kaja kuwa rais, huyu anaweza kaja kuwa waziri mkuu, huyu atatusumbua sana. Hofu ya nini? Itengeneze kesho yako. Na kesho inatengenezwa kwa kauli nzuri maridhawa kutoka mdomoni mwako. Tusitengeneze hofu, mijadala ya kihuni kihuni tu. Watanzania wengi wanaliamini bunge letu, wanaamini, wanasapoti kazi za mawaziri, wanaiamini, wanasapoti kazi ya Mheshimiwa Rais. Tuache hayo mambo, tuwe watu wazima, tukue, tukue. Huyu mama anapambana kutwa, anapanda ndege kutuombea. Jamani, elimu tunaona sasa hivi kila kata, umeme sasa hivi wa nchi hii unaenda mpaka vijijini na mpaka kwenye vitongoji. Hata hilo nalo hatushukuru. Kwa hiyo habari watakuwa wameipata kwamba tunaomba wananchi tu, vijana wengine tukiongea tunaongea kwa niaba ya, ujumbe uwafikie ya kwamba tunawaomba waisupport serikali. Ile nia yao na ile kauli yao, huyu wa mpito ishashindikana.